CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Waandishi wa habari, kwa muda wa miaka kama mitatu na nusu nilikuwa ndani ya upinzani. Ilipofikia tarehe 31 ya mwezi wa 3 2019, nikaamua kuhama kutoka Chama cha Wananchi CUF kwenda katika Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama imara, kwa ajili niweze kupata fursa ya kufanya kazi katika mazingira mazuri zaidi. Ndugu waandishi wa habari, niseme kwamba wakati nipo upinzani nilikutana na magumu mengi sana ambayo yalisababisha utendaji wangu wa kazi usiwe mzuri sana. Ninaamini kama ningeanza kuanzia 2015 nikiwa Chama cha Mapinduzi, na imani kabisa kwamba wanamtwara wangeweza kupata manufaa makubwa sana kupitia mimi, lakini pia kupitia ilani ya uchaguzi ambayo nilikuwa naisimamia. Sasa wakati nipo upinzani kulikuwa na masuala ambayo kimsingi naweza kusema ni masuala yenye kukera, mambo ambayo kimsingi si kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania na si kwa ajili ya maendeleo ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa ujumla naweza nikasema kwamba nikiwa upinzani mazingira ya kazi yalikuwa ni magumu sana. Yalikuwa ni magumu sana. Natoa msisitizo katika ile. Kwa nini yalikuwa magumu? Jambo la kwanza, hakukuwa na wafanyikazi wa pamoja. Nizungumza wale wenzangu ambao walikuwa Chama cha Wananchi CUF na wale Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tulikuwa nafanya kazi katika mazingira ambayo kimsingi yalikuwa hayana lengo la kuleta maendeleo katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Japokuwa mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa najielewa na kujifahamu, ndio ambayo ilinisaidia walau kuweza kufanya haya ambayo manispaa ya Mtwara Mikindani imeweza kunufaika nayo. Miongoni mwa hayo ambayo nilikutana nao, jambo la kwanza kabisa, maamuzi kupitia upinzani yalikuwa hayalengi kuondoa kero za wananchi. Hiyo ni neno la wazi kabisa. Ilikuwa ni migogoro mitupu, ilikuwa ni shida mtupu. Tunapokaa kupanga bajeti ya manispaa ya Mtwara Mikindani ilikuwa ni fujo, sio eneo la kufanya kazi kuwatetea wananchi wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa hiyo katika mazingira haya niliona ni kero kubwa sana, ni shida kubwa sana kuwa ndani ya upinzani, kwa sababu hatukuwa na timu ya pamoja. Kwa hiyo ilitupa shida sana katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini lingine ilikuwa utendaji wetu wa kazi ulikuwa ni ule ambao sehemu kubwa ni kutengeneza mazingira ya uchochezi, mazingira ya vurugu, mazingira ya mifarakano. Kwa mfano, tulikuwa tunakaa, watu wanakuambia hakuna haja ya kwenda kumzika yule, kwenda kumuona yule, kwenda kufanya lile. Hawa ambao walikuwa wanazungumziwa ni wananchi wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Sasa kama kiongozi unazuia kwenda kuwazika watu fulani, kwenda kuwaona watu fulani, kwenda kushirikiana na watu fulani. Ukienda kukaa kwa mfano na mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe unaambiwa maana wewe unafanya usaliti. Kiasi kwamba ambavyo kama inafahamika, hawa ni viongozi wakubwa, lakini pia na wao wanatekeleza mambo katika manispaa ya Mtwara Mikindani katika mkoa wetu. Ukikaa na mkuu wa wilaya, ukikaa na wakuu wa idara. Kwa hiyo mazingira haya yalinipa shida sana. Nikaona kwamba kwa hali hii, lakini pia kwa yale makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuyafanya katika mji wetu wa Mtwara, katika manispaa ya Mtwara Mikindani, kazi ambayo naifanya kupigania maendeleo ya nchi hii, nikasema sina budi nitoke. Ndipo mnamo tarehe 31 ya mwezi wa 3 2019 nikaamua kuhama katika chama cha upinzani, Chama cha Wananchi CUF, na kuanzia hapo nikajiunga na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kujiunga hapo, kwanza afya yangu ilianza kustawi, nilianza kunawiri, nilianza kuwa vizuri zaidi, kwa sababu wakati ule ilikuwa kuna mgogoro wa kimawazo kwamba upate fursa ya kutekeleza maarifa uliokuwa nayo kuwahudumia wananchi, upate fursa ya kutumia stadi uliokuwa nayo kuwahudumia wananchi, upate fursa ya kutumia uzoefu uliokuwa nao kuwahudumia wananchi. Ilikuwa sehemu kubwa ilikuwa ni ya maagizo ambayo kimsingi yalikuwa yanapingana kabisa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yanapingana na ustaarabu ambao tumezoea kuishi katika manispaa yetu, lakini pia katika nchi yetu. Nikaona kwamba ni lazima niondoke. Sasa Baada ya kuondoka kuingia Chama cha Mapinduzi, kama nilivyosema, kule ndio nilipata ustawi wa kina. Kwanza, jambo la kwanza nilianza kufurahia kujaliwa, lakini pia kupata fursa kuongea na viongozi wenzangu katika hali ya amani kabisa, utulivu, kupata fursa kushauriana juu ya kuendesha manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa hiyo katika kipindi hiki ndio maana ile kasi ikaongezeka zaidi na kuimarika zaidi, manispaa ikaendelea kufanya mageuzi makubwa zaidi, na pale ndipo ilipofikia sasa maendeleo kuwa mapana na makubwa zaidi. Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi nipende kukiri kabisa, kuna watu ambao wana uwezo mkubwa wa maarifa ya kuongoza vyama, lakini pia kusimamia maendeleo. Kuna watu ambao wana stadi za kutosha, watu ambao wana uzoefu mkubwa wa kushughulikia maendeleo ya wananchi. Nikaona kwamba ni lazima nijiunge na kundi ambalo, nijiunge na chama ambacho kina watu ambao wapo makini. Kwa hiyo katika hili niseme kabisa nikaamua kuhama katika mazingira hayo. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wameweza kunipokea, wameweza kushirikiana mimi, lakini pia nimeweza kudumu hadi leo kuwa meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Nilidumu nikiwa kule chama cha upinzani kwa maana chama cha wananchi CUF, lakini baada ya hapo nikaingia Chama cha Mapinduzi. Hadi leo ninapozungumzia bado ni meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani, naendelea kufurahia kuwa Chama cha Mapinduzi. Sasa katika hili, kwa kuwa nimeweza kuyaona mengi sana ambayo kimsingi yanatia kichefuchefu, yanahuzunisha, kwa sababu vyama hivi vya siasa vimeundwa lakini kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi, sio kwa ajili ya kufanya kitu kingine chochote. Lengo ni kuleta maendeleo, lengo ni kuwahudumia Watanzania, lengo ni kufanya watu watoke hatua moja kwenda hatua nyingine ya maendeleo, lengo watu wafurahie wao kuwa Watanzania na wao kuwa katika sehemu ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Niwaombe sasa wenzangu hao ambao wamebakia huko, nikianzia kabisa na Jacob ambaye yeye ni meya wa manispaa ya Ubungo. Nimuombe ndugu yangu, rafiki yangu, jamaa yangu, tunafahamiana namna tulivyokuwa tunaishi, tulivyokuwa tunahamasishana katika mambo mbalimbali. Chukua fursa hii adhimu. Chama cha Mapinduzi kina nafasi nyingi, chama kikubwa, chama ambacho kina watu wenye maarifa makubwa. Amia Chama cha Mapinduzi, ondoka kabisa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwamba hiyo ni chama cha watu fulani. Tunapozungumzia CCM ni chama cha watu wote, lakini ukizungumzia chama cha demokrasia ni chama cha watu fulani. Wewe mwenyewe Jacob unafahamu na unakiri kabisa namna kinavyoendeshwa. Ndani ya Chadema ukigusa kitu fulani, ukigusa tu maslahi ya mwenyekiti ambaye ni Mheshimiwa Mbowe, wewe tena unaonekana kuwa ni sumu. Manake ni chama cha Mbowe na familia yake. Hakuna mtu ambaye asiyefahamu jambo hilo. Ni kama vile Mbowe amepewa urithi wa chama hiki. Kwa hiyo nikwambie Mheshimiwa Jacob, ndani ya chama cha Chadema hauwezi ukafanya mambo ya maana ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania, hususani kazi wa manispaa ya Ubungo. Hauwezi kufanya chochote. Utakuwa unatumia muda wako bure, akili zako bure, maarifa yako bure na uzoefu bure. Nikuombe sasa, njoo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kuna wengine ambao kimsingi ukikaa unajiuliza, Mheshimiwa Magufuli amefanya mengi ambayo tulikuwa tunayazungumza hapo mwanzo. Tulikuwa tunataka rais wa namna hii, na yeye anaweza kukusanya pesa, ana msimamo madhubuti kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Tumempata sasa hivi. Kwa nini uendelee kubakia kule? Mheshimiwa Msigwa, nafasi ndio hii, hakuna nyingine. Ndio ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba utapata fursa ya kuyafanya yako kwa uzuri zaidi. Hata yale ya kiuchungaji yataimarika ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ndani ya Chadema itakuwa ni uhuni, ni uzushi tu, hakuna chochote ambacho utakifanya zaidi. Utakuwa unaunga mawazo ambayo kimsingi hayana maslahi ndani ya Tanzania. Utakuwa unaunga mawazo ya watu ambao ni kikundi fulani, ni familia fulani. Ndugu yangu Msigwa, nakufahamu sana. Njoo ndani ya Chama cha Mapinduzi, kuna fursa nyingi, kuna nafasi nyingi za kuwatumikia Watanzania. Lakini pia ieleweke kabisa, wewe mwenyewe unafahamu katika ile misimamo ambayo chama chenu inaenda nayo, sehemu kubwa ya ile misimamo ni misimamo tu ya kisaliti, ya kuwasaliti Watanzania. Kwa mfano, wakati fulani nyinyi kama viongozi mlianza kubeza juhudi za Mheshimiwa Rais kuhusika na namna anavyopigana katika eneo la COVID-19. Nyinyi wenyewe mmeona sasa hivi Mheshimiwa Rais anapata heshima kubwa juu ya hatua ambazo amezichukua. Kuonyesha maana yake yeye ni kiongozi makini. Maana yake yale ambayo nyinyi mlikuwa mnayafanya na kuyasema leo yanawasuteni. Kiongozi wetu amepewa heshima kubwa. Watu wengi wanajivunia yeye. Wanatamani Mheshimiwa Magufuli angekuwa rais wa nchi yao, lakini nasema tuendelee kubakia naye.
Ili aweze kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Ni kuombe kabisa. Lakini pia nasikia na wewe pia unatamani kugombea urais. Hivi kweli una nguvu ya kujipima na Mheshimiwa Magufuli? Nikuombe sasa. Nikuombe kabisa ni. Yaani katika masihala na mzaha ambao unaufanya ni kusema kumlinganisha Magufuli na Mheshimiwa Msigwa. Msigwa, kwa nini upoteze muda bure, wakati bure, rasilimali bure, ushughulisha akili yako. Wewe bwana ni mchungaji, yani unaweza kufanya nini? Kufanya mengi sana, lakini pia hata utumishi wako haupo katika mazingira yako. Nikuombe sana, njoo katika chama cha wote, chama cha watu wengi, sio chama cha familia fulani. Lakini ndugu yangu, rafiki yangu Mnyika, tumia muda huu kutafakari. Bunge linavunjwa. Bunge linavunjwa ndugu yangu, nakwambia. Tumia fursa hii kuhamia Chama cha Mapinduzi ili usije ukapoteza muda wako, rasilimali na wakati wako. Ni kijana mzuri kabisa, ni mweledi, una akili. Unaweza kutumia akili yako vyema kabisa kufahamu kwamba ndani ya Chadema hakuna maendeleo. Ndani ya Chadema hakuna mabadiliko. Ndani ya Chadema hakuna uzalendo. Kilichopo ndani ya Chadema ni usaliti, ni uzushi ambao kimsingi hauna tija kabisa. Kulingana na maarifa ambayo Mwenyezi Mungu amewatunukia na stadi ambazo Mwenyezi Mungu amewatunukia, lakini pia na ule upendeleo wa kifikra ambao Mwenyezi Mungu amewapatia. Jambo jema katika kujenga nchi ni kuzitumia fikra katika eneo sahihi. Kwa hiyo nimewaambia kwamba eneo sahihi, na ndio maana nimewataja kwamba nchi yetu inahitaji ipige hatua kubwa ya kimaendeleo, isonge mbele zaidi. Nikaona kwamba kule walikokaa na maarifa waliokuwa nayo wakiyatumia nje ya Chama cha Mapinduzi, basi maarifa yao hayawezi kutoa tija iliyokuwa kubwa kwa Watanzania. Lakini pia waelewe kwamba wao kama Watanzania pia wana jukumu la kusukuma, la kupigana kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo ninawaita katika eneo ambalo ni zuri, eneo ambalo ni bora, eneo ambalo lina fursa pana ya kutekeleza, ya kusimamia, kwa sababu ukitumia vizuri akili yako, maarifa uliokuwa nayo Mwenyezi Mungu amekupatia, stadi, uwezo na uelekeo kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wenzako, utakuwa umefanya jambo bora zaidi kuliko ni kupoteza wakati, kupoteza muda, kupoteza maarifa ukiwa katika eneo ambalo unajua kabisa ni kusukuma maendeleo ya Watanzania itakuwa ni shida sana. Ndio maana ninaendelea kuwaita tena na tena katika Chama cha Mapinduzi, waje Chama cha Mapinduzi ili waweze kutumika vizuri zaidi, ili nchi yetu iweze kupiga hatua nyingi zaidi. Lakini pia wajifunze katika nchi zingine ambazo wao wanazifahamu. Najua wanatembea, wanaona, wanasikia. Tunapozungumzia tunafanya kwa maslahi ya taifa, tunafanya uzalendo, ni kupigania kuleta maendeleo. Kwa hiyo hawa wana fikra zao, lakini sehemu kubwa ya fikra zao wanazitumia katika kurudisha nyuma maendeleo. Na imani wakizitumia katika mtizamo chanya, basi tungepata mambo makubwa zaidi. Na mtizamo chanya ni kujiunga na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho ambacho kina uelekeo, kina viongozi imara, lakini kina ilani ya uchaguzi ambao unaitekeleza katika muda wote. Kwa hiyo niwaombe sasa waje katika kundi hili. Tuna imani kwamba wakija tutafanya makubwa zaidi, lakini pia watamkuta jemedari imara ambaye yupo nao wanamfahamu, Mheshimiwa Magufuli. Ana mengi ambayo anakusudia kuyafanya, kuitoa nchi hapa ilipo ifike mbali zaidi, na wao wakiwa sehemu ya timu hiyo tunaweza tukafanya makubwa zaidi. Kwa heshima nawaambia waje sasa, wakati ni sasa wa kuwatoa Tanzania kuwapeleka katika nchi ya hali ambayo wanaitaka zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli anaongoza mapambano hayo, ni jemedari wa jambo hilo. Kwa hiyo waje ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho Mheshimiwa Magufuli yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0.